Mimi Hamad Rashid Mohamed nikipata ridhaa ya Wazanzibari, jambo la kwanza ni kuunda tume ya reconciliation, tume ya usuluhishi. Ukisoma katika manifesto yetu tumeandika swala zima la kuishi salama na kuwa na usuluhishi. Tutaunda tume ya usuluhishi ili tuondokane na hizi kasoro ambazo Mwenyezi Mungu hataki hata kidogo kusikia. Hilo la kwanza. Ndani ya siku 100 tume hii itaundwa na kwa kushiriki kabisa kasoro hizi zitaondoka. Wenzetu South Africa wamefanya na wengine wengi wamefanya. Lakini la pili la kufanya haraka sana, ndani ya siku 10 tume inayoshughulika na bidhaa na bei za walaji, ndani ya siku 10 tutatoa bei rasmi ya mchele usiozidi shilingi 1500. Mbali na hilo, watatoa bei elekezi kwa bidhaa zote nyingine. Zanzibar lazima iondokane na utaratibu wa kuuziana kwa mafungu. Duniani hakuna. Watu wananunua kwa kilo au kwa pounds. Ukitoka nyumbani kwako unajua shilingi 10,000 hii naweza kununua embe, papai, nyama, ndizi na mchele. Sio ukifika sokoni ukapatane. Ndani ya siku 30 bei elekezi chini ya ADC zitatoka. Kwa hatua hiyo, maana yake ni nini kiuchumi? Ni kuzuia mfumuko wa bei ambao hautabiriki. Mwezi wa Ramadhani bei zinapanda, siku za sikukuu bei zinapanda. Chini ya ADC tunasema hapana, lazima bei zijulikane mapema kwa msimu mzima. Itamsaidia na mkulima anapolima ajue bei za bidhaa zake, atauza kiasi gani kwa muuzaji wa jumla na muuzaji wa reja reja atajua bei zake. Huo ndio utaratibu mzuri wa maisha duniani, na hizi bei kupanda na kushuka zitakuisha. Taifa letu linaheshimika kama kisiwa cha amani. Tuombe Tanzania ibaki kwa kisiwa cha amani. Tuombe Zanzibar ibaki kwa kisiwa cha amani. Tubaki Tanzania kama kioo cha Afrika, kioo cha dunia kwa amani na utulivu. Washabiki wachache waliokaa nje ya nchi wakasema maneno, shida tunaisikia sisi, shida ya kunguni anayejua analea kitanda hicho. Au si kweli? Au si kweli? Au si kweli? Na waomba walimu wa madrasa waliko wako 10,000 watuombee dua, twende kwenye uchaguzi wa salama, waniombee dua na mimi nipate urais ili walipwe mshahara wao. Asanteni sana.
Lakini asije akakushawishi mtu yoyote uandamane kwa jambo jingine lolote la kuvunja amani. Msikubali. Ndugu zangu, uongozi, anayeweka uongozi ni Mwenyezi Mungu. Sisi wananchi tunafanya tu ile ni hamu, lakini Mwenyezi Mungu mwenyewe ndiye anayeweka kiongozi. Na Mwenyezi Mungu anasema kulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tashau wa tanzi'ul mulka mimman tashau wa tu'izzu man tashau wa tudhillu man tashau biyadikal khairu innaka ala kulli shay'in qadir. Sasa ndugu zangu, wewe binadamu hata ujikaze vipi, Mwenyezi Mungu asema yeye ndiye anayempa mtu ufalme na yeye ndiye anayemkosesha mtu ufalme, na huo ufalme humpa mtu amtakaye na humnyima mtu amtakaye. Hasa wewe wajikaza tu, watakaolazimishe watu kwa lazima uchaguliwe, watakachaguliwa kwa lipi? Na Mwenyezi Mungu mwenyewe ndiye kashasema hivyo. Wewe hataki, wewe wataka, watamani na watu wataka, lakini kwa yeye Mwenyezi Mungu hataki hukai.